Mamia ya wapiganaji wa Urusi na Ukraine wauawa katika vita mjini Bakhmut. Bunge la Seneti nchini Ufaransa laidhinisha mageuzi ya mfumo wa pensheni. Na mamia ya wahamiaji waokolewa katika pwani ya Italia. Habari kamili. Kiev. Ukraine na Urusi zimedai kuwa mamia ya wapiganaji wa Urusi wameuawa katika muda wa saa 24 zilizopita katika uwanja wa mapambano kwenye mji wa Bakhmut. Msemaji wa jeshi la Ukraine Serhiy Cherevati amedai kuwa wapiganaji 221 wanaoiunga mkono Moscow wameuawa na zaidi ya 300 wamejeruhiwa mjini Bakhmut, wakati wizara ya ulinzi ya Urusi ikieleza kuwa wanajeshi 210 wa Ukraine wameuawa katika uwanja wa mapambano mjini Donetsk. Rais Volodymyr Zelensky amesema raia watatu wameuawa katika shambulio la makombora lililofanywa na Urusi mjini Kherson, kusini mwa Ukraine jana Jumamosi. Rais huyo ameshtumu kile alichokiita mashambulizi ya kikatili yanayofanywa na wapiganaji wanaoiunga mkono Moscow. Beirut. Shirika la haki za binadamu la Syria lenye makao yake makuu nchini Uingereza limesema mashambulizi ya anga yaliyofanywa na Israel na ambayo yalilenga ghala la silaha nchini Syria yamewaua wapiganaji wawili wanaoiunga mkono Iran na kuwajeruhi wanajeshi watatu wa Syria. Shirika la habari la serikali ya Syria Sanaa lililokinukuu chanzo cha jeshi limeripoti kuwa Israel imefanya shambulio la anga kutokea upande wa kaskazini mwa Lubnan na kulenga wilaya za Tartus na Hama. Jeshi la Israel hata hivyo halikuzungumzia juu ya shambulio hilo lililoripotiwa kwenye vyombo vya habari vya kigeni. Ni nadra sana kwa jeshi la Israel kuzungumzia juu ya mashambulizi ya wanayoyafanya dhidi ya Syria, japo limeapa kuendelea na mashambulizi ya anga ili kuzuia adui yake Iran kuimarisha uwepo wake nchini humo.